Mara baada ya kipigo au kupoteza point kwa klabu ya Simba, ambapo leo walikuwa wageni wa Fountain Gate huko mkoani Manyara kwenye uwanja wa Tanzanite kwa raha. Simba wameibuka na sare ambayo imewapotezea focus yao ambayo walikuwa nayo ya kuchukua ubingwa mara baada ya kushuka nafasi moja na mtani wake kupanda juu mbele pointi moja zaidi ya Simba, huku Yanga yeye akiwa mpaka sasa hivi ana pointi 41, 42, wakati Simba yeye ana pointi 41, kwa maana yake Yanga anamzidi Simba pointi moja. Sasa msemaji wa klabu hiyo Ahmedally kwa majonzi makubwa, huku akiwa na sura ya manunguniko ambayo hatujazoea kumuona nayo, ameongea kwamba Simba bado wapo kwenye malengo yao. Simba wapo kwenye malengo yao. Cha kwanza, kwanza hawajawahi kusema kwamba wao wanagombania ubingwa wa Tanzania NBC au NBC Premier League. Wao walisema wanatengeneza kikosi chao na bado wapo kwenye resi hiyo, ambapo mpaka sasa hivi wanaona maendeleo ya kikosi chao yanaenda vizuri. Kwa hiyo bado hawajatoka kwenye mpango wao wa kuendelea kukijenga kikosi chao. Lakini haya mambo mengine ambayo yanatokea kwamba wameshatolewa kwenye reli kwa ajili ya kugombea ubingwa, hiyo ilikuwa ni surprise tu, kitu ambacho hakikuwepo kwenye mipango yao kwamba hii raundi Simba baada ya kusajili wachezaji wengi wanakuja moja kwa moja kugombania ubingwa au kuweza kufanya makubwa hata kwenye mashindano ya CAF. Lakini wao walisema, kauli yao waliotoka nayo, walisema wanakuja kutengeneza kikosi. Hiyo ndo kauli ya klabu ambayo hata mimi pia nimekuwa nikisisitiza mara nyingi sana kama msemaji wa klabu kwamba sisi bado tunakitengeneza kikosi chetu, bado tunaendelea kukijenga kikosi chetu. Kwa hiyo hatujawa hapa kwa ushindani, labda mpaka msimu mwingine unaokuja ndo tunaweza tukatunisha misuli na kwamba tupo kwenye ushindani. Sasa hayo ni maneno ya msemaji wa klabu hiyo ya Simba ambaye amedeclare interest kwamba wao bwana, kumbe hawakuwa na mpango wa kuchukua hata hiyo ligi. So hata hiyo nafasi ambayo walikuwa wao wanaongoza pale juu ni kama ilikuwa tu ni tunaweza tukasema ni nyongeza au ni mshtuko ambao mlitakiwa watu mshtuke kwamba Simba wanaongozeje ligi wakati wao hawakuwa na mpango huo wa kuongoza ligi au wa kuchukua ubingwa. Sasa hayo ni mambo mengi ambayo yanaendelea kwenye kikosi hiko cha Simba mara baada tu ya leo kutoa sare ya goli 1-1 na klabu ya Fountain Gate, ambapo magoli yamefungwa. Kwa upande wa Simba limefungwa na Leonel Ateba kama kawaida, amefunga leo japo amekosa magoli mengi sana, magoli mengi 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 kweli kweli, ambapo si kwamba sidhani kama Simba ingeingia kwenye pressure hii kama Leonel Ateba angetumia nafasi alizokuwa anazipata, lakini kutokana na kutokuwa makini, lakini pia na kutokufocus, yani out of play, ndo ambacho kimesababisha Simba imewafikisha mpaka hapa. Japo unaweza ukakaa labda umlaumu aliyefunga goli la Fountain Gate ambaye ni Lazaki Chasambi, amejifunga, na kuna muda lazima ufikirie mara mbili mara tatu. Lazaki Chasambi bado ni mdogo sana, ni mtoto mdogo ambaye sasa hivi kama atakuwa ana miaka 21 basi atakuwa ametimiza mwaka huu, lakini ni kijana ambaye bado anahitaji kutengenezwa na kukomazwa ili azidi kufanya makubwa. So kila alichokifanya ni mojawapo ya hatua ambazo yeye yupo ambazo zinamfanya aendelee kukua, kwa sababu wote tumekubaliana Lazaki Chasambi bado ni mtoto. Kwa hiyo hata alichokifanya ndio ni cha kitoto, kwa sababu aliyekifanya ni mtoto. Kwa maana yake haina haja ya kukaa na kuanza kumlaumu kwa alichokifanya. Zaidi zaidi tu tunatakiwa tumu-encourage na tumjenge kisaikolojia, kwa sababu mpaka sasa hivi anaweza katoka kisaikolojia, mwisho wa siku akajikuta anapotea, angali ana kipaji kikubwa na ni hazina ya taifa kwa timu ya Taifa Stars.
na Serengeti Boys. So tunahitaji kumtafutia aidha mtu wa psychology ajaribu kukaa naye, lakini pia viongozi wa klabu ya Simba hawastahili kumrushia lawama za moja kwa moja. Zaidi zaidi unachotakiwa ni kuendelea kumpa moyo na kumencourage na kumuonyesha kabisa kwamba alichokifanya ni bahati mbaya ambayo hata Kibu Dennis anaweza kaifanya, hata Che Malone Fondoh anaweza kaifanya. Ni mara ngapi Che Malone Fondoh anatoa maboko, ni mara ngapi? Mara mechi za kimataifa kama tatu zote ametoa boko na watu wanafunga. So hata huyu tunahitaji kukaa naye kama kijana wetu, kama hazina yetu ya baadaye kwa taifa, kwa tuhitaji kuipoteza, tunaitakiwa kidogo angalau basi tumjenge kisaikolojia, lakini pia tumweke sawa. Kwa habari ndo hiyo kwamba msemaji wa klabu hiyo yeye ameweka wazi kwamba wao bwana hawakuwepo na huo mpango kwanza wa kuja kugombania ubingwa kwa huu msimu. Zaidi zaidi wao walitoka nje kwa kauli moja ambayo wao walisema wanatengeneza kikosi, na hicho ndicho ambacho wao wanakifanya mpaka sasa hivi, na wanaamini programu zao zinaenda vizuri, na process is still loading, so bado hawajafikia ile climax ambayo wao wanaweza kasema hapa ndipo kikosi chetu kimekamilika, tunaweza kupata ushindani sasa. Lakini kwa sasa hivi kila kitakachotokea mbele yao kitakuwa kwao ni surprise, kwa sababu hivyo vitu wao hawakuviplan. Zaidi ukijua ukizingatia Simba msimu huu wamesajili wachezaji wengi kweli kweli ambao wote ni wageni, lakini afadhali kidogo kwa sababu bado unaona kwa kifupi ni kama wameungana, yani chemistry yao imekaa vizuri kiasi kwamba hakuna shida yoyote ambayo inaweza ikatokea, labda iwe kwa mchezaji ambaye ye mwenyewe hataki kujituma. Lakini asilimia kubwa wachezaji wote waliosajiliwa, wachezaji wa Simba, chemistry yao imeungana na wanafanya vizuri kweli kweli. No, hiki ambacho kimetokea leo kisifanye tuka underestimate kile ambacho wamekifanya kikubwa. Zaidi zaidi tunatakiwa tuheshimu uwezo wao na pale ambapo walipo klabu ya Simba, na kuweza kuwawekea tunaweza tukasema kuweka heshima yao pale juu, kwa sababu kwa timu nyingine jinsi usajili ulivyofanyika wa klabu ya Simba siamini kama ingekuwa huko. Tunaweza tukampa pia sifa au pongezi mwalimu wao Davis Fadlu kwa kile ambacho amekifanya kwa hiyo timu, kwa sababu ameipambania from the scratch mpaka hapa sasa ilipo. Kuwa nafasi ya pili kwa timu ambayo imetengeneza au imevunja kikosi kizima ni jambo ambalo linahitajika kupewa heshima kubwa sana. Ni heshima kwake Fadlu kwa kile ambacho amekifanya kwa hiyo timu. Kwa hiyo kuendelea kudondosha pointi hizi isiwe ikawakatisha tamaa, bado wana kikosi kizuri ambacho kinaweza kika bounce up na kikarudi tena kwenye kilele cha ligi kuu ya NBC. Lakini kwa ninavyowajua wananchi Jangwani, Dar es Salaam Young Africans, wakishakaa pale juu kileleni huwaga kuwashusha inakuwaga ni shida, kwa sababu moto ambao wanauwasha, yani Yanga unaweza ukaifananisha na klabu ya Manchester City. Manchester City ukimruhusu tu akae akalie usukani, akae pale juu akuzidi hata pointi moja, basi huyo ujue hutamshika tena. Sasa ndo hicho ambacho kipo kwa Yanga, yani Yanga kishakaa tu juu ya usukani, ukae ujue kuja kumshusha hapo juu ya kilele, basi ni inahitajika kazi kubwa sana. So tuendelee kusubiria tuone msimamo utakuwa affected kiasi gani au utakuweje mpaka mwisho wa ligi hii mwezi wa 5.